Okay? Yeah. Kwa inakuwa hivyo. Kwa sasa tumsikilize Mocco Genius akizungumza pia kuhusiana pia na baadhi ya vitu ambavyo anavisema kuhusiana pia na ngoma yake na yeye kuingia pia katika upande wa music.
Nadhani swala la kuingia kwenye muziki ilikuwa kama bahati mbaya, ilikuwa ni kiu yangu, ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Lakini sasa unajua unapotaka kufanya kitu lazima kwanza uhakikishe akili, nafsi, yani mwili mzima umekubaliana na nafsi na kila kitu chako kimekubali kufanya hilo jambo. Kwa hiyo swala la kuwa sijafanya siku zote, nilitaka nijihakikishe nina miemko au na uhakika na ninachokihitaji. Kwa hiyo nilivyoona kabisa ni kwamba kweli inanidai, inanisukuma, this time so mbaya nikisema nafanya, na kwa sababu tayari kile cha kwanza nilichokianzisha kuna sehemu nimekisogeza, watu wamekiona, wamekipokea, wamekipa nguvu na thamani. Ndio maana nikasema nije na kitu kingine, waombe tena Watanzania wanipe nguvu kama ya kile cha mwanzo.
Okay. Na turudi, labda uliona kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya cha mwanzo kwenye swala zima la production kilikuwa kikulipi, ndio maana ukaamua na watu unaotengenezea ngoma wanaingiza fedha nyingi, ukaona kwa nini usiimbe wewe mwenyewe? Ni moja kati ya sababu pia.
Kusema akilipi inakuwa sio kweli. Mimi mziki kusema kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sehemu uliponipeleka na uliponitoa ni vitu viwili tofauti. Lakini cha msingi sana mimi ninachoweza kukisema ni kwamba mfanyabiashara akifungua duka la pili ni kwa sababu anataka kukuza biashara yake. Mzazi akisema anazaa mtoto wa pili na watatu, sio kwa sababu wa kwanza kajua atakuwa labda hajui kusoma, hapana, ni kwenye kukuza familia. Kwa mimi nimeamua kuimba au nimekuja kufanya upande wa pili wa sanaa ya kuimba katika lengo la kukuza career yangu, kukuza sanaa yangu, kuongeza pia kipato, kwa sababu kuna kujaridhika alafu kuna kuongeza. Ina maana kwenye kuongeza tu kipato, lakini pia kwa sababu mimi nina mapenzi ya dhati kabisa na muziki. Ukiachana na masuala ya nitapata pesa nitafanya, lakini nilikuwa napenda, ilikuwa kiu yangu na yaani njaa yangu ya muda mrefu. Kwa hiyo ni hivyo, haikuwa na kwa sababu ya maslahi, kwa sababu ilikuwa inanipa na production inanilipa, na kwa sababu production nafanya mpaka sasa hivi, napokea kazi, napata pesa na kila kitu.
Yeah. Huoni kama utakuwa mchoyo hivi kwa wasanii, kwa sababu biti likitoka kali mzee wangu utaona acha hili bwana niliimbie mimi mwenyewe tu, alafu wasanii utakuwa unaweka pending. Huoni kama utakuwa unaingiza conflict kwenye moyo wako kwamba nani nimpatie hichi na nani au nikutumie mwenyewe?
Yaani kitu ambacho mimi napenda kufanya, kwa sababu hata wimbo ambao nimetoa sasa hivi ni wimbo ambao mimi nimefanya production, kwa sababu ni wimbo ambao labda familia yangu, timu yangu ilichagua wimbo ndio tuanze nao, lakini tracks zangu zingine nyingi mimi sio niliyofanya production, nimefanya na maproducer wengine. Na lengo pia ilikuwa kwenye kukuza, kubadilisha idea, kwa sababu muda mwingine mtu anajifanyia mwenyewe wimbo unaweza ukawa wa kawaida, lakini kwa sababu umejizoea, una ngoma kali na nini, lakini ukifanya na producer mwingine ana uwezo kukosoa, bwana mwanangu, hapa tubadilishe, hapa tufanyaje, hapa tufanye hivi. Kwa hiyo licha ya kusema unajipendelea beat, hiyo ni kitu cha kwanza. Alafu hiyo ni rumors tu ambayo huwezi kudeal nayo sana. Lakini mimi pia kwenye kukua siwezi kujifanyia mwenyewe tu kila siku, kwa sababu wanasema mganga hajigangi.
Yeah, for sure. Nini ambacho unakienjoy? Kwa sababu kila mtu akiwa anafanya vitu viwili ama biashara mbili, kuna moja ile atakuwa anaipenda zaidi. Wewe unapenda kukaa kwenye production ama kuimba ndio kuna una feel zaidi?
Nadhani hawa wanavutana wao mwenye nguvu zao kama zinataka kuiana.
Yeah.
Lakini ninachoweza kusema mimi nimeanza kuimba kabla ya kufanya production, lakini production iliwahi kunipenda, kwa hiyo ikanikubali, ikanipeleka mjini mapema kabla ya kupelekwa muziki na upande wa uimbaji. Kwa hiyo sasa hivi naona kabisa muziki nao pia upande wa kuimba unaniita, unanisukuma, unafanyaje hivi. Kwa hiyo kwenye kipi nakipenda zaidi, nadhani mimi napenda zaidi kuimba, lakini kipi kinanipenda zaidi, production ilinipenda kabla.
Okay. Wimbo wako umeingia upo, naweza kusema upo trending TikTok kutokana na namna ambavyo watu wanajisnap sana, unajua zile. Yeah, kwa sababu ya idea pia. Lakini watu wengi wanachukua ngoma yako hawajui kama hii ngoma ni ya Mocco. Yani kuna mtu mmoja nilikuwa namsikilizisha jana hapa akasema hivi ngoma kaimba nani? Huoni kama labda unahisi kuna sehemu labda kwenye promotion bado haijakaa sawa?
Mimi kusema ukweli mpaka sasa hivi nimeshangazwa tu, yani nimebaki tu nimeshangazwa, kwa sababu mimi nilikuwa natarajia vikubwa, nilikuwa kila mtu akifanya kitu anatarajia mafanikio kusema kweli, lakini the way wa Tanzania wamepokea wimbo wangu, the way wa Tanzania wamenipokea, shukrani yangu ni ya kutoka moyoni na sina kitu kingine cha kulipa, kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza kwenye maisha yangu ya muziki.
Sidhani kama ni kitu rahisi mtu kuona kile ambacho mimi sasa hivi nakiona. Inaweza kama inawezekana, lakini kwa mimi ni faraja kubwa sana, imenifurahisha na imenipa nguvu kubwa sana ya kuona kwamba kweli inawezekana kuna uhitaji au kweli kabisa Watanzania wameamua kunipokea na kunipush, kunisupport. Kwa hiyo mimi support niliyoipata mpaka sasa hivi hamna sehemu naweza natoa lawama, naanza kulalamika, nitakuwa mchoyo sana wa fadhili.
Yeah. Ushikaji wako na Marioo sasa hivi ukoje? Kwa sababu umetengeneza baadhi ya hit pia kutoka kwa Marioo.
Ushikaji wangu na Marioo uko sawa kabisa, ni ndugu yangu, ni familia yangu, na tuko fresh kabisa, tunaongea, yaani tupo sawa kama zamani, kila kitu kiko sawa.
Okay. Napendwa. Ex kama vile umemnanga ex humu ndani.
Mnanga huyo nimemchamba nikamnaa.
Watu wengi wameimbia ma ex, ile inaonekana wewe kama vile ulikuwa kama una jambo yani la ex wako umemind, yani kama umemind kiukweli kweli, umeimba kwa hisia zote. Idea ni ya kweli?
Idea kusema kweli sio ya kweli 100%, lakini maisha ambayo kila siku tunayapitia, tunaachika, tunaacha. Sometimes sisi ndio tunamaindiwa, sometimes sisi tuna mind kibinadamu. Muda mwingine unaona kabisa watu wanachambana kiukweli ukweli kwenye mitandao manini. Kwa hiyo ukichukua vile vya watu, ukichukua na vichache ambavyo wewe mwenyewe pia una experience navyo, ukivitia kwenye wimbo, ukichukua na michambo, kwa sababu watu washazoea kusikia michambo kwenye taarabu. Nikasema ile michambo kwenye taarabu nikiitia kwenye verse zangu inaweza ikawa kitu. Kwa hiyo hivyo ni idea tu mzee wangu.
Bana, noma sana. Kwa sababu watu wengi wameimbia ma ex alafu wewe unaonekana kama vile umepatia sana. So video tutarajie ni lini?
Video kusema kweli nataka tu sitaki niwaahidi siku gani specific kwa sababu nitakuwa muongo, lakini very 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 soon kuanzia sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu video tayari imeshakuwa imeshutiwa na ipo kwenye process za mwisho kabisa za kumalizia editing na vitu vingine. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula, mkao wa kutazama.
Bana noma. Bana, waambie kitu wakazi wa Dodoma ambao tayari wameshaipata hiyo hapo Napendwa kutoka kwa Mocco Genius. So waambie kitu kwa ajili ya muziki wako na vitu gani ambavyo vinakuja hasa.
Wakazi wa Dodoma na viunga vyake na Tanzania nzima kwa ujumla, kwanza niwashukuru sana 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 kwa mapokezi na nguvu kubwa na sapoti ya ajabu mimi ambayo nimeipata. Wimbo wangu unapendwa, mimi naitwa Mocco Genius. Wimbo wangu unapatikana kwenye digital platform zote, unapatikana kwenye YouTube, unapatikana Spotify, unapatikana Deezer, Audiomack, yani kila sehemu, Boomplay na kila sehemu ambapo muziki unaweza kustream. Kwa hiyo nenda ka stream muziki wangu, nenda ka like, nenda ka comment kile utakachokisikia kwenye YouTube, download, yani kila support ambayo unaona inaweza kunipeleka kunitoa hapa nilipo kunipeleka mbele, basi mimi niko chini kabisa kwenye kuihitaji na kuiomba hiyo. Lakini pia niwashukuru sana watu wa Dodoma. Nimepata support kubwa sana, napokea simu nyingi sana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kusema kweli.